Pride.
Kuna baadhi ya watu wanaamini tofauti kuhusu kujijengea kaburi kabla ya kufa. Wengi wanasema hawawezi kufanya hivyo kwa kuwa ni uchuro na kujitakia kifo na kadhalika. Baada ya miaka 4 tangu kujenga kaburi lake aliloagiza siku ya kufa azikwe humo, Mzee Ndelekwa Ayo, mkazi wa Arumeru mkoani Arusha, leo hii ameamua kutoboa siri ya kwa nini ameamua kuchimba na kujijengea kaburi hilo kabla ya kufa, akieleza kuwa ni kuepuka utaratibu ambao huwa unapangwa na serikali wa kutaka watu wote wazikwe eneo moja, hasa maeneo yenye hadhi ya mji mdogo ama majiji.
Ni kama shilingi milioni 1.
Milioni 1.
Ndio.
Na kwa nini ulitengeneza? Hebu wakumbushe, kuna watu hawakuona ile taarifa ya mwanzo, waeleze kwa nini uliamua kuchukua uamuzi huo ukiwa bado uko hai. Kuna watu wengine wanaogopa.
Maamuzi yangu, maana ya kujenga, niliona mambo ya serikali ni magumu. Mtu unatolewa nyumbani kwako unapelekwa porini kwenda kusikwa porini. Sasa mimi malikia wangu ndio alianza kufariki, nikamhifadhi vizuri, nikaona kumuasha niende porini ni kitu kibaya sana. Lazima niishi naye mahali pamoja.
Safi sana. Sasa kuna watu ambao tayari walishajenga makaburi, akiwemo yule mtu wa Mbeya kama sio Iringa, akafariki na lile lile kaburi akatumika kuhifadhiwa. Wewe ile haikukutisha kuona kwamba mbona wanaojenga tayari wanakuwa katika njia ya kukutwa na umauti?
Haikunitisha kwa sababu Yesu alipoteswa na shetani na akauawa, akamuua, alikwenda fishwa kaburi ya mtu alijenga. Kwa hiyo si haramu kushimba kaburi. Ni sawa umejenga nyumba yako tu, maana hakuna mtu anaishi duniani, lazima ufwe. Kwa hiyo kushimba kaburi si kitu cha ajabu. Na niliuliza uliza watu wengine wakaniambia hakuna shida. Hapana.
Mwisho kabisa, labda unalihudumiaje hilo kaburi kwa mwaka mzima ili liwe katika ubora ambao labda usidhuriwe na mchwa na nini, unalitunzaje?
Nimelisakafia vizuri kwa simenti, linakaa vizuri. Yatakayotokea Mungu akinishukua, hawa nao watatengeneza, lakini watapika pisha hapo pembeni kwa malikia wangu, wajenge jinsi nilivyomjengea mama yao.
Umeandikia serikali kwamba unataka uzikwe hapo kwenye shamba lako ambapo alilala mke wako pia. Na serikali ikakujibu nini?
Haijanijibu.
Ulituma barua hiyo kwa nani?
Nilimpa kijana wangu apeleke, lakini majibu sijapewa.
Okay. Sawa.
Mimi naitwa Rifat Ndelekwa Ayo. Ni mtoto wa pili wa mzee Ndelekwa.
Ndio.
Alipotuambia juu ya kuchimba kaburi, tulijaribu kumshawishi asichimbe. Akasema hapana, lazima nichimbe. Tukamuuliza kama anadhani sisi hatuna uwezo wa kujenga anavyotaka atakapofariki. Akasema hapana, nitajenga kaburi langu kwa sababu ninayo sababu. Hakutueleza. Baadaye sana ndio alipokuja kuniambia mimi kwamba unajua Rifat, kwa nini najenga? Sitaki serikali iniondoe jirani na kaburi la mke wangu. Kwa hiyo nitaiomba serikali iniache hata kama mipango miji itataka kuniondoa. Na akaniambia watakao niondoa basi nitawalaani. Pamoja na kwamba nitakuwa nimekufa, nitawalaani. Kwa hiyo tulizungumza na Jerry Muro akiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, tukamwambia bwana, kuna maombi haya. Akasema acheni hilo, tutalifuata. Basi kwa hiyo hatukuhangaika. Kwa sababu naona umemuuliza pale, anasema unauliza swali gani wakati nimekusha kujibu. Wamepokea maombi yake. Ninaamini hawatamuondoa. Yeah.
Na barua wewe ndio ulipeleka kwa serikalini.
Naam.
Na
Tangu mke wake afariki kuna muda gani?
Mke wake amefariki tarehe 26 mwezi Mei 2016.
Okay. Na mpo vijana wangapi au watoto wangapi kwa mzee huyu?
9, 10.
Mpo wote mpo hai.
Watatu ni marehemu.
Okay. Na namna ambavyo mnatunza sasa kaburi hili ili lisiathirike kabla labda ya kufanyiwa matumizi yake, mnalitunzaje?
Hakuna kitu ambacho kinaweza kuharibu kwa sababu tumesakafia kuanzia chini mpaka juu.
Mpaka juu.
Na hapo mtakapoona mtaona mlango lake limeweka uji yake pale. Siku akifariki tunaondoa ule mlango, tunatumbukiza mwili, tunafukia.
Kuna imani zile kwamba makaburi yanaweza kuwa yanachezewa, nyinyi hamhofii kwamba linaweza likachezewa kwa maana ya kishirikina alafu baadaye likaleta shida?
Tangu nilipozaliwa sisi tumekulia kwa Mungu. Tuliwakuta wazazi wetu ni Wakristo wa Luteri, na tumekuwa hivyo. Kwanza hatuamini hivyo. Na kwa hiyo kwa nguvu ya Mungu hakuna anaweza kutuchezea.
Kuna udongo ambao ulikuwepo pale kwenye kaburi ambao ulichimbwa. Mara nyingi watu wanaamini kwamba ndio unaostahili kurudishia wakati wa kufukia jeneza kaburini. Ule udongo mmeuhifadhi wapi, na kama hamjauhifadhi mtakuja kufukia na udongo gani?
Hafukiwi. Hakuna udongo utakaoingizwa mle. Labda ni ule kwa desturi ya Waluteri ambao wanashika, hey, utarudi kwenye mavumbi.
Mavumbi kwa mavumbi.
Haiwa utakwenda, utagusa jeneza lake, lakini sio yeye kwamba ataguswa tena na ule udongo.
Na
Ule udongo tuliutoa tena tukaweka mahali ambapo wanatengeneza matofali ya kuchoma.
Kwa hiyo hakuna namna nyingine ya yeye mwenyewe pia hakutaka kufukiwa na udongo ule au nini?
Hapana, kama ukijenga namna ile hamna sababu ya kuingiza udongo kabisa.
Umesema hapa kwamba alisema mtu akimhamisha kutoka kwenye eneo hili atamlaani. Nyinyi mnaamini katika laana ya mtu aliyekufa na inaweza kumfikia mtu yote?
Unajua mtu mzee kama yule, tena amemwambia na miaka 101, ana miaka 103.
Yeah. Okay.
Mzee kama huyu akisema neno akiwa hai tayari ni laana. Ndicho tunachoamini sisi.
Okay.
Hatuamini kwamba kuna mtu anaweza tena kumhamisha, itampata. Tunaamini hivyo.
Ilishawahi kutokea mtu mwingine akachimba kaburi namna hii kwenye familia au kwenye ukoo wenu?
Hapana, sio kwenye familia yetu. Ndio sababu hata baba alipoamua kuchimba kaburi lake na kulijenga, nilienda kwa askofu nimuulize kama kwa dini kuna miiko ya kutochimba, lakini aliniambia watu wanaogopa tu kwamba wanadhani ukichimba ndio unakufa, lakini baba yenu sasa hivi anaongea na Mungu wala hayuko na nyie.
Inaruhusu.
Kwa hiyo anayoyafanya ni mambo ambayo yamefanyika zamani. Ndio kile amekuambia pale kwamba alizikwa kwenye kaburi ambayo na mtu mwingine.
Kaburi ambalo lilijengwa na mtu mwingine.
Na nadhani ukisoma Biblia utakuta na jina la mtu ni Yusufu, ndio alikuwa amechimba, sio kuchimba, ni mapango, alikuwa anatengeneza mapango. Kwa hiyo ndiko alikokwenda kuomba mwili wa Yesu akaupeleka kule.
Okay. Na tukiwa tunakaribia kumaliza kabisa, tofauti na maandalizi ya kaburi, kuna vitu vingine ambavyo wameshaviandaa, labda kama ni sanda, kama ni jeneza,
Hapana, kwa sababu Sunday inakuwepo kwenye jeneza. Kwa hiyo hakuna kitu wataandaa.
na hana mpango wa kuandaa. Yeye shida yake ilikuwa ni ardhi tu hii ili asihamishwe.
Hii lazima kabisa kabisa,
Hivyo vingine anaamini mnaweza kufanya. Okay. Sasa na hizo fedha alizitoa mwenyewe za kujenga kaburi mwenyewe.
mwenyewe, hakuna mtoto aliyemsaidia.
Labda haiwakatishi tamaa kuona kwamba sasa hatuhitaji kumhudumia kwa sababu tayari ameshakata tamaa ya kuishi kwa kuandaa kitu kama hichi nyinyi kama watoto?
Sisi baada ya baba kuonekana lengo hilo hatuwezi kumbadilisha, tulitafuta sasa jinsi ya kumsaidia kutimiza lengo lake, na kwa hiyo tulisimamia tangu kuchimba, kujengwa na kadhalika, na supervision zingine zilitoka kwa watoto kabisa, ingawaji wako wengi ambao walikataa kabisa, walisema hapana. Ila mimi nilishukulia kile alichoniambia askofu kwamba hakuna dhambi mtu kujijengea, kwa sababu ndio ilikuwa mila hapo kale, na hasa kwa Wakristo, maana huyo kiongozi mkubwa wa Kristo, Yesu Kristo, yeye mwenyewe aliwekwa kwenye pango ambalo lilikuwa limeandaliwa na mtu mwingine.
Wengi ambao walifuata baada ya yeye Tunaona walitangaza wamejenga makaburi, karibia wote wamefariki.
Hapo sasa.
Yeye bado yupo.
Naam.
Hii ninyi inawapa picha gani?
Ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu. Hata waliotangulia waliochimba makaburi labda kabla ya yeye au baada ya yeye. Ni mipango ya Mungu tu. Wala haihusiani na jambo la kaburi.
Mwisho kabisa, labda mnatarajia na nyinyi kama wewe sasa hayo maono umeshapata, sio jambo baya, utakuja kuchimba nawe la kwako.
Hapana.
Okay, asante sana.
Asante.
Pia ametutonya na kutueleza siri hiyo kubwa ya kusema kwamba alihofia maendeleo yanayokuja ambayo serikali wakati mwingine inabadilisha maeneo ya vijijini kuyafanya kuwa miji, na inapokuwa miji watu wote wanaamliwa kwenda kuzikwa eneo moja kwa ajili ya kupanga mipango miji. Sasa yeye ili kuepusha hilo akaamua kujenga nyumba yake hii mapema ili kutokuwa na bugudha na mtu yoyote atakapozikwa aletwe hapa. 103 miaka bado mzee Ndelekwa Ayo anaendelea kuishi. Hii ni historia nyingine ambayo imeandikwa na nimeripoti ni mimi mwandishi msomi Korumba Lebabas. Instagram natumia jina la Korumba Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kunifuatilia huko kwa ajili ya kupata update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.